Makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Pangani leo hii Wasafi Media imekuja katika eneo hili. Ukipiga kifuu kinakuwepo na kinasema.
Kwa sababu ya mambo kama haya, amekutana vifuu vinamsumbua, kuna vibwengo. Ili gorofa halikuwahi kuwepo tangu Pangani imeumbwa. Ni Mheshimiwa Samia ndiye amewezesha likawa lipo hapo.
Mheshimiwa mbunge Aweso amekuwa na mchango gani katika halmashauri hii ya Pangani?
Mhamasishaji namba moja wa kuhakikisha kwamba haya yafanikiwa kwa ubora ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Pangani. Kwa hiyo wananchi wa Pangani wamepata mbunge, wamepata kiongozi, lakini wamepata mtoto ambaye anaweza akawatumikia.
Hii ni Wasafi Media kutokea katika mkoa huu wa Tanga. Langu jina naitwa Hassan Mohamed Kaimite, na leo hii tupo katika wilaya ambayo Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ndo jimbo lake hili. Na leo hii tumekuja katika jimbo lake, na sasa hivi hapa tupo na mkurugenzi wa halmashauri hii ya wilaya hii ya Pangani. Lengo kubwa la kumfata au la kumtembelea katika ofisi yake ni moja tu. Yeye ni mtendaji mkuu katika hii halmashauri. Yeye ndio msimamizi wa vitu vyote vya kimaendeleo katika hii halmashauri. Sasa kama Wasafi Media kutokea katika mkoa huu wa Tanga tumekuja katika ofisi yake na lengo ni kuweza kuzungumza naye machache. Mkurugenzi, langu jina naitwa Kaimite. Tumekutembelea tena katika ofisi yako hii na tumekuja halmashauri hii ya Pangani. Kwanza, habari za majukumu.
Tunashukuru Mungu. Karibuni sana wilaya ya Pangani.
Mkurugenzi, halmashauri hii ya wilaya ya Pangani ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinaongozwa ama mbunge wake ni mheshimiwa waziri katika sekta ya maji. Tuiangalie Pangani na tuizungumzie Pangani. Toka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akuteue kuwa mkurugenzi wa halmashauri hii mpaka sasa hivi kwa ujumla tunaizungumziaje Pangani?
Tunaiangalia Pangani ambayo imepata mabadiliko makubwa sana. Sisi tukifanya tathmini angalau hata kwa mwaka mmoja tu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yako mambo ambayo tumefanikiwa sana kuyatekeleza na tumepokea fedha nzuri ya maendeleo. Kwa mara ya kwanza Halmashauri ya Wilaya Pangani imejenga shule mpya ya kuanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, ambayo mwezi Januari mwaka huu tayari imeshapokea wanafunzi 96 ambao wameanza kidato cha kwanza na kwa gharama ya shilingi bilioni 1. Sio jambo la kawaida. Tumeshusha kijiji cha shule pale. Ukiingia pale kata ya Kimanga kuna shule moja inaitwa Pangani Halisi. Ni shule ambayo ni ya mfano katika shule ambazo zimejengwa kwa viwango na zinawasaidia sana wanafunzi ambao walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 30 kufuata shule. Sasa shule tayari imekaa pale. Lakini kama haitoshi, tumejenga kituo cha afya kipya kwa fedha za Mama Samia ambazo ni maarufu kama fedha za tozo. Tumepokea shilingi milioni 250 awamu ya kwanza. Tumejenga jengo la maabara, tumejenga jengo la wagonjwa wa nje OPD, tumejenga kichomea taka. Na tayari tunavyoongea tumeshapokea milioni 250 kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto pamoja na chumba cha upasuaji. Kwa hiyo miundombinu hii imejengwa katika wilaya yetu ya Pangani. Lakini kama haitoshi, tumepokea shilingi milioni 560 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 28, ambavyo vyumba hivi vimesaidia kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza wote kwa wakati mmoja, vyumba 14 tayari. Lakini vyumba 14 kwa ajili ya shule shikizi, vituo shikizi ambavyo vimejengwa kuwawezesha watoto wadogo ambao walikuwa wanalazimika kutembea kilomita 5-10 kufuata shule za msingi. Sasa tumetengeneza hivyo vituo shikizi, watoto sasa wanasoma ndani ya vitongoji vyao. Shule bora kabisa ziko kule kijijini.
Lakini tumepokea milioni 510 kwa ajili ya kujenga miradi ya maji. Wenzetu wa RUWASA wanachakalika kwenye kata ya Mikinguni mpaka Mkaramu. Zinajengwa visima, mifumo ya maji safi na salama. Tumetengeneza barabara za lami. Ukienda pale mjini Pangani utaona kwamba sio ile Pangani ya zamani ambayo unakupishana na matope. Sasa hivi zinajengwa barabara za lami zaidi ya kilomita 3 pale mjini. Ukiangalia barabara ya Tanga Pangani Bagamoyo, sasa hivi kilomita 50 kutoka Tanga mpaka Pangani imesha, mkandarasi kama mmepita pale mmeona mkandarasi yuko site. Kwa hiyo muda sio mrefu hapa unaweza ukaamua kwenda kunywa chai Tanga na kurudi.
Mkurugenzi, hapo awali umezungumzia kuhusiana na mazingira ya madarasa au miundombinu ya madarasa katika fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa katika halmashauri yako. Mimi nataka nifahamu jumla za fedha ama fedha zote ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais katika halmashauri hii ya Pangani ni shilingi ngapi kwa ujumla?
Takwimu zinaonyesha kwamba tuna zaidi ya bilioni 3 milioni 680 ambazo tumepokea. Hizo ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika wilaya ya Pangani kwa upande wa halmashauri.
Ukizungumzia swala zima la fedha, fedha nyingi zimeenda kwenye nini mkurugenzi?
Asilimia kubwa zimekwenda kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya na kwenye sekta ya maji.
Ukizungumzia elimu, historia ya Pangani ni miongoni mwa wilaya ambazo zina changamoto kidogo juu ya elimu. Tunaliangaliaje swala la elimu toka ulivyokuja mpaka sasa hivi? Elimu naiangaliaje ya wilaya hii ya Pangani katika halmashauri yako hii mkuu?
Sisi katika wilaya ya Pangani tumefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Ukifuatilia background huko nyuma, ilikuwa inaonekana ni wilaya ambayo ilikuwa inasomeka mwishoni mwishoni. Lakini kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3 sasa, wilaya yetu ya Pangani imekuwa ikiongoza katika matokeo mbalimbali ya ufaulu wa wanafunzi kuanzia darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 mpaka kidato cha 6. Kwa mfano sasa hivi kwa mitihani ya kidato cha 6 tumeshaondoa 0. Wanafunzi wote wanaosoma kwenye shule zetu zenye high school ufaulu wetu ni kuanzia daraja la kwanza mpaka la 3. Upande wa kidato cha 4 mwaka jana sisi ndo tulikuwa na wastani wa asilimia 89 ya ufaulu. Kidato cha pili sasa hivi tuko asilimia zaidi ya 90 na tumeongoza mkoa wa Tanga kwa ufaulu wa kidato cha pili. Ufaulu wa darasa la 7 tuko kwenye asilimia 84. Darasa la 4 sasa hivi tunakwenda vizuri. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu wanafunzi wa darasa la wa form 1 waliochaguliwa, walichaguliwa wanafunzi 1143 kwenda kidato cha kwanza. Ni wanafunzi 12 tu ambao wameshindwa kuingia form 1. Lakini asilimia zaidi ya 98 wako form 1 na wanaendelea na masomo. Ni mapinduzi ambayo kwa wanaofahamu huku wanasema ni mapinduzi ya aina yake. Yeah. Kwa hiyo swala la elimu sisi tunakwenda vizuri sana. Na vijana wetu sasa ukienda vyuo vikuu vyote vya nchi hii unavyovifahamu, huwezi kukosa vijana ambao wametoka Pangani moja kwa moja. Acha wale waliopitia mikoa mingine. Hawa wametoka Pangani kwenye shule zetu moja kwa moja wanaenda kusoma university.
Miongoni mwa vitu ambavyo nilipata update wilaya hii ya Pangani au halmashauri hii ya Pangani ni kuhusiana na kujengwa chuo kikuu. Kuna maktaba na chuo kikuu ambayo inategemewa au inatarajiwa hapa kuwe na maktaba kubwa sana ama chuo kikuu pia kiwepo hapa Pangani. Hili limeishiaje? Tukianza na maktaba kwanza.
Kwenye shule ya msingi Funguni, sisi kama wilaya tumefanya mawasiliano na ubalozi wa Hungary ambao tulifanya tathmini kwamba walihitaji kufanya kumbukumbu kwa sababu kuna kiongozi wao mmoja aliwahi kupita Pangani miaka ya zamani. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tulishauriana nao na tukakubaliana kwamba tuweke kumbukumbu ya kiongozi huyo ni kuwa na maktaba mpya bora na ya kisasa. Kwa hiyo tumeshaainisha eneo pembeni mwa shule ya msingi Funguni ambao wenzetu wamesema wataleta. Tumeshapata michoro kutoka maktaba ya taifa.
Na tunachoelekea sasa ni kuja kuanza ujenzi. Kwa hiyo mipango tulionayo kwamba hiyo maktaba itajengwa kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi walioko shuleni, lakini hata wananchi ambao watakuwa wanawiwa. Tumejenga eneo hilo liko pembeni mwa bahari ya Hindi, ambapo ni sehemu ya beach kabisa. Hata kama mtu amechoka, basi anaweza akaingia pale akasoma kitabu, anapata upepo mzuri wa pwani. Kwa hiyo hii ni mipango ambayo tunayo.
Hiyo maktaba kwa kawaida ama matarajio yenu au target, hiyo maktaba itahudumia watu wa Pangani na mahadi wa nje wa Pangani, Muheza na kadhalika.
Manake maktaba ni kama hospitali. Unapojenga hospitali mara nyingi unakuwa unalenga watu ambao wako ndani ya eneo lako. Lakini kwa sheria za nchi yetu hazina mipaka kwamba mtu akitoka nje ya Pangani hatapata huduma ndani ya maeneo haya. Kwa hiyo lengo ni kuwahudumia wananchi wa Pangani. Lakini ikitokea kuna mtu amegundua kuna vitabu muhimu anaweza kuja kuvisoma katika library au maktaba itakayokuwa Pangani, atakuwa anaruhusiwa tu, kama ambavyo ndio utaratibu wa maktaba zote nchini. Unaruhusiwa kuingia kwenye maktaba ukasoma, ukafanya kazi unayotaka kufanya. Ule uwanachama sasa ndio utategemea wewe umbali wako, kwa sababu maktaba zinategemea, kuna wengine ili uwe mwanachama wa maktaba inategemea ule umbali unatoka wapi. Lakini hii ni maktaba ambayo itakuwa inawahudumia Watanzania wote, specifically ndo tunasema watu wa Pangani.
Mkurugenzi, elimu hapa hapa, tunazungumzia elimu kwa maana moja, bado mnafanya jitihada kubwa sana inaonekana kutoa mentality ya zamani, kuwa na maono ya sasa hivi ama fikra za sasa hivi za wanapangani kwa ujumla. Lakini tukizungumzia jitihada hizi zinaenda sambamba na ushirikiano wa wananchi ambao wa eneo husika. Wananchi wenyewe wanasema kitu gani juu ya yote ambayo mnayafanya kama wilaya?
Kama nilivyosema awali, sasa hivi kuna mwamko mkubwa, na kwa sababu kazi hizi tunazifanya kwa ushirikiano kati ya viongozi, wataalamu na wananchi wa Pangani, kwa kweli wameonyesha mwamko mkubwa. Hayo majengo yote ninayokuambia tumeyajenga kwa fedha za serikali. Ushiriki wa wananchi ulikuwa ni wa kiwango cha juu. Wameshiriki kuchimba misingi, wameshiriki kuwasaidia mafundi kusafisha maeneo, maanake kuna sehemu nyingine vilikuwa ni mapoli. Lazima wananchi wanahamasika, wanakuja wanafyeka, wanaondoa visiki, wanaondoa mashimo yaliyopo mle. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa na wanafanya usimamizi, kitu ambacho mimi sikuwa nakijua before. Miradi yetu ya Pangani hakiibiwi kitu. Yaani wananchi wako makini kwamba bidhaa iliyoletwa kwenye mradi haiwezi kuibiwa, na mtu akigusa utapigiwa simu hata kama ni saa 8 usiku. Kwa hiyo wameweka ulinzi wa mali za miradi ambayo tunaitekeleza. Kwa hiyo mimi naiona hii ni commitment kubwa ambayo wananchi wanaionyesha kwamba sasa wako serious, wanahitaji maendeleo. Lakini nafikiri ni kwa sababu ukiangalia mwelekeo wa mbunge wa jimbo la Pangani katika vipaumbele ambavyo ameamua kuvisimamia na kuvihimiza ni swala la elimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye yuko kwenye sekta ya maji, lakini unaweza kukuta asilimia kubwa ya mawazo yake akiwa ukiongea naye, ukiwa unamsikiliza, anafikiri jamii hii tukiikomboa kwenye elimu, yale yote yatakuwa yanaingia automatic. Kwa hiyo amekuwa naye ni msaada mkubwa, na kwa sababu bado ni kijana anaweza kuwasaidia wananchi wa Pangani. Nafikiri ni wakati sahihi kuendelea kumtumia ili aweze kuwasaidia zaidi na zaidi.
Elimu inaenda sambamba na wanafunzi kupewa elimu ya kujitambua wao wenyewe. Swala zima ambalo nalizungumzia mimi hapo ama lengo langu kubwa ni kuhusiana na mimba za utotoni. Kumekuwa kukitokea mimba za utotoni maeneo mengi sasa. Halmashauri hii ya Pangani kwa fikra za zamani za watu ama historia ya zamani ya watu wanazungumzia Pangani kwamba mimba za utotoni pia zilikuwepo katika hengo ya wanafunzi hawa ambao tunawapambania au tunawapigania katika hengo ya elimu. Sasa hivi mimba za utotoni halmashauri ya wilaya ya Pangani tunaizungumziaje, mkurugenzi?
Miongoni mwa changamoto tunazopambana nazo katika kufanikisha adhima yetu ya kufanikisha sekta ya elimu katika wilaya yetu ni swala zima la ukatili wa watoto. Na ukatili huu ni pamoja na vitendo vya baadhi ya watu ambao sio waaminifu kuendelea kuwapa mimba watoto wa shule za msingi na sekondari. Na tumekuwa na jitihada kubwa sana.
Na tumekuwa tumejenga uelewa na hamasa kubwa kwa wananchi kutoa taarifa. Na ndio maana ukisoma taarifa nyingine zinaonyesha kwamba vitendo hivi sasa vinaripotiwa na kuchukuliwa hatua kwa wakati. Ni kweli tunazo takwimu za baadhi ya wanafunzi ambao wamepata mimba katika nyakati tofauti tofauti, lakini na hatua nyingi. Kwa taarifa ya miezi kama miwili iliyopita, kuna zaidi ya watu watatu wamefungwa vifungo vya miaka 30 jela kwa makosa ya ubakaji kwa wanafunzi. Na pia suala la ukatili wa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Huku kwetu Pwani unakuta baba kuwa na wake wawili watatu ni kitu cha kawaida. Sasa katika malezi ya namna hiyo, wakati mwingine unakuta watoto wengi wanakuwa wanalelewa zaidi na mama kuliko baba. Kwa hiyo hiyo imetuletea changamoto kubwa sana na kufanya baadhi ya watoto wetu kushindwa kufikia malengo yao. Lakini jitihada zinazofanyika, matukio yakitokea, tumeunda kamati zinaitwa kamati za MTAKUWA, zile zinazodhibiti ukatili wa wanawake na watoto katika jamii. Kamati zinachukua hatua, taarifa zinaripotiwa kwenye kamati zao, zinapelekwa vituo vya polisi. Sasa hivi tuna kamati ya pamoja ya wilaya ya kukaa kujaribu kutathmini hii hali tunafanyaje. Na kamati zinahusisha mpaka vyombo mpaka mahakama. Kwa hiyo unakuta tuna mnyororo wa wadau kuhakikisha kwamba sasa hivi matukio haya yanadhibitiwa kabla hayajatokea.
Tukiachana na swala la elimu ambayo tumelijadili kwa mapana, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Pangani, tuje katika swala lingine la kimaendeleo. Pangani tunaiona inaenda kufumuka kiuchumi. Kwanza kabla hatujaanza kuiona inafumuka kiuchumi zaidi ya hivi ambayo tunaangalia sasa hivi, swala la uchumi, vyanzo vya mapato katika halmashauri hii, engo ya maendeleo kwa ujumla, uchumi wa Pangani tunauangaliaje na tunauzungumziaje?
Kama nilivyosema awali, Pangani inabadilika sana. Na Pangani imefunguka sasa, kwa sababu kulikuwa na rock fulani ambazo zilikuwa zina rock haiwezi kulinki na maeneo mengi. Na rock kubwa iliyokuwa imeiroki ni barabara ya Tanga Pangani Bagamoyo. Kitendo cha serikali kuwekeza fedha kubwa kuhakikisha kwamba hii barabara inafunguka kwa kiwango cha lami, maana yake sasa uwekezaji unaanza kuja kwa spidi. Shughuli za utalii, sisi wilaya yetu ya Pangani, ukisikia wanakuambia Tanga kuna fukwe nzuri, fukwe nzuri ziko Pangani. Ukianzia hapa Choba mpaka kijiji cha Buyuni, ni maeneo ambayo ni fukwe nyeupe zenye maji masafi. Kwa hiyo shughuli za utalii zinafanyika kwa wingi, kwenda kwenye fukwe zetu watu wanapumzika. Kwa hiyo tunayo maeneo makubwa ambayo wanaweza uwekezaji kwenye maeneo ya utalii, kwenye shughuli za hoteli. Lakini sisi Pangani ndiyo tunapakana hifadhi ya Saadani unayoisikia iko wilaya ya Pangani kwa asilimia zaidi ya 70. Kwa hiyo ukisikia hifadhi inayopakana na bahari ya Hindi iko wilaya ya Pangani. Kwa hiyo wageni wakija wanapita kuiangalia. Kwa hiyo wilaya yetu ya Pangani imefunguka, pamoja na kwamba tuna shughuli za uvuvi. Shughuli za uvuvi ni kubwa kwenye ukanda wa bahari ya Hindi upande wa Tanzania. Uvuvi mkubwa unafanyika kwenye miaro ya Pangani, hasa samaki aina ya dagaa au wanaita uono, maarufu kwa jina la uono, unavuliwa kwa asilimia kubwa kwenye mwaro wetu wa Kipumbu na miaro mingine iliyoko jirani. Na tuna wafanyabiashara wengi wanaotoka mpaka nje ya nchi wanakuja kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kwa umuhimu huo sasa, kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tunakwenda kujenga kituo kikubwa au soko kubwa la samaki. Ninyi mnakuwa mnaongea habari ya feri ya Dar es Salaam. Sasa kituo kikubwa kinakuja kujengwa kwenye kata yetu ya Kipumbu, kwa sababu ile barabara, kutakuwa na barabara ya karibu kilomita 3 kutoka barabara kuu kwenda kwenye mwaro wa Pangani wa Kipumbu, ambapo tayari mamlaka ya bandari imeshaweka kuirasimisha kuwa bandari ndogo. Kwa hiyo kitakuwepo bandari ndogo, itakuwepo soko kubwa la samaki. Kwa hiyo itakuwa ni eneo moja kubwa lenye mzunguko wa biashara katika eneo lile.
Mkurugenzi, umezungumzia kwa mapana juu ya hiki ambacho umezungumzia uchumi kwa ujumla.
Tega uchumi ama uti wa mgongo wa Pangani kimaendeleo ama uchumi kwa ujumla ama kile ambacho kinaingiza halmashauri mapato na ni tegemezi kubwa katika halmashauri yako hii ya Pangani ni nini?
Tunazo sekta kubwa mbili ambazo ndizo chanzo kikubwa cha mapato kwenye wilaya yetu ya Pangani. Ni sekta ya uvuvi, kwa sababu sisi tuko pwani ya bahari ya Hindi, lakini sekta ya kilimo, hasa kilimo cha mkonge pamoja na nazi. Ndio maeneo ambayo mapato yetu makubwa yanatokea.
Kwa mtu ambaye anahitaji kuwekeza katika halmashauri hii ya wilaya ya Pangani, mkurugenzi, unamwambia kitu gani? Aekeze kwenye nini hasa katika eneo hili la Pangani? Uwekezaji wake ulenge nini kikubwa?
Sisi kwa sababu sisi tuko pwani na sekta ambayo ina uzalishaji mkubwa ni sekta ya uvuvi. Na kama mnavyoelewa, serikali imesha weka wazi kwamba inakwenda kwenye uvuvi wa bahari kuu ambao unahitaji uwekezaji mkubwa, mameli makubwa ya kuvua katika maeneo hayo. Sisi Pangani ni miongoni mwa maeneo ambayo tunaweza kunufaika na uwekezaji wa namna hiyo kwenye sekta ya uvuvi.
Mkurugenzi, tumezungumzia uchumi na vitega uchumi, ukusanyaji wa mapato au maduhuli katika halmashauri hii ya Pangani tunaizungumziaje toka ulivyokuwepo mpaka sasa hivi? Ni ya kuridhisha na unaipenda vile ambavyo inaelekea na wanakuelewa katika uongozi wako kile ambacho unakihitaji juu ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri?
Swala la ukusanyaji wa mapato limekuwa katika mwendelezo pia mzuri. Na kumbuka mwaka 19-20 tulikuwa na malengo ya kukusanya bilioni 1.3 kwenye mapato ya ndani, lakini tulivyomaliza mwaka tulikusanya bilioni 1.1 ambayo ni sawa na asilimia 83. Mwaka 19-20 tukaongeza kidogo malengo, tukakisia kukusanya bilioni 1.64, tukafanikiwa kukusanya bilioni 1.34 ambayo ni sawa na asilimia 82. Na mwaka huu tunaoendelea nao tulikisia kukusanya bilioni 1 na milioni 590, lakini mpaka mwezi Machi tulipokuwa tunafunga robo iliyokwisha tulikuwa tumekusanya milioni 943 ambayo na yenyewe inakwenda kwenye asilimia kama 60 hivi. Kwa hiyo ukijaribu kustudy hiyo trend ya mapato, hapo hatujaangalia mchango wa vyanzo vipi ambavyo tunaviendelea kuvibuni ili baada ya mwaka mmoja miwili vitaanza kuchangia kwenye mapato ya halmashauri. Kwa hiyo mwelekeo ni mzuri kwamba kwanza makisio ya mapato yanaongezeka, lakini na mapato halisi yanayokusanywa kila mwaka kwa miaka mitatu mfululizo yameongezeka. Kwa hiyo hii inatia hamasa kwamba kadri tunavyokwenda, tutakapofungua barabara ya Pangani, tutakapojenga soko la samaki kwenye mwaro wetu wa Kipumbwi, wavuvi wakaja, watu wakaja kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi. Sasa hivi tuna zao la kimkakati la korosho, la katani. Maelekezo ya Waziri Mkuu ni kwamba kila wilaya itengeneze ekari 10 za kitaru. Sisi tumetengeza ekari 17 za vitaru vya miche ya mkonge. Kuanzia mwezi wa 8 tunavigawa bure kwa wakulima. Manake tunahamasisha sasa kilimo cha mkonge kisitegemee uzalishaji unaotokana na Amboni Plantation peke yake, lakini hata mwananchi mmoja mmoja kwenye eneo lake aanze kuzalisha katani.
Tuje katika swala zima afya, tunaizungumziaje katika halmashauri hii ya Pangani mkuu?
Kwanza wilaya ya Pangani ilikuwa na kituo na hospitali ya wilaya peke yake pamoja na zahanati. Lakini kwa kipindi cha miaka karibu mitatu tumeshajenga vituo vya afya vitatu ambavyo sasa vinatoa huduma. Tumejenga zahanati karibu kila kijiji. Tumeboresha utoaji wa huduma. Kwenye hospitali ya wilaya hawakuwa na huduma za x-ray, lakini mwaka jana tumefunga digital x-ray mpya ambayo inatoa huduma. Huduma za upasuaji sasa zinatolewa kwenye ngazi ya vituo vya afya, lakini kwenye hospitali ya wilaya Pangani kwa masaa 24. Kwa hiyo huduma ya afya inatolewa kwa kiwango kikubwa, na hasa baada ya kuboresha miundombinu ambayo ilikuwa na upungufu. Tumejenga kituo cha afya Mwera, kituo cha afya Mkaramo kimejengwa, lakini sasa tumekamilisha kituo cha afya Madanga ambacho tuko kwenye hatua za umaliziaji. Hivi vyote vinapunguza Wananchi kulazimika kusafiri mwendo mrefu kufuata huduma za afya. Kwa hiyo ndani ya eneo lao wananchi wanaweza kupata huduma. Lakini tunajenga zahanati mpya kule Kigurusimba. Walikuwa na kizahanati cha zamani, tumekikarabati kwa kutumia mapato yetu ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo huduma za afya ni nzuri na zinaendelea kutolewa.
Mkurugenzi, tuizungumzie hii ya 10% halmashauri. Kumekuwepo na halmashauri nyingi zinatoa 10%, lakini halmashauri zingine zinakuwepo zina janja janja. Halmashauri ya Pangani kwa ujumla, 10% halmashauri tunaizungumziaje? Wanufaika ama walengwa ambao ni wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Hii ikoje katika halmashauri yako? Asilimia hii 10 inaenda vile ambavyo nataka ama bado kuna kona kona?
Nakushukuru ndugu mtangazaji kwa unajua swala la 10% ya mapato ya ndani kwenda kwenye mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu ni swala ambalo lina sheria. Na ukiona kitu serikali imekiwekea sheria, maanake hicho hakihitaji masiara. Na sisi hilo tumelisimamia kikamilifu sana. Tangu mwaka 2019-20 nilivyofika hapa halmashauri ya wilaya ya Pangani, tumetoa fedha zote za 10% kwa 100%. Kwa maana kwamba mwaka ule wa kwanza sisi tulipokea milioni 676 ndizo tulizokusanya. Ndizo ambayo 10% yake ilikuwa ni milioni 67. Tulizitoa zote milioni 67 kwenye vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Na kwa kweli tumefanya mapinduzi makubwa. Kuna vijana sasa wamefaidika sana. Ukienda hapo Pangani mjini kuna vijana wameanzisha kiwanda cha kufyatua tofali. Tuliwapa zaidi ya milioni 19. Wakanunua mitambo na tukawapa mtaji. Sasa hivi wanajiendesha vizuri na marejesho yao ni mazuri. Tuna vikundi vya kina mama vimepewa mikopo kwa ajili ya kununua mashine za kusindika mafuta ya nazi. Ukienda kule Kipumbwi, ukienda kule Mzambarauni, unakuta akina mama sasa ni wafanyabiashara wa mafuta ya nazi yaliyosindikwa kwenye mitambo ambayo imetokana na mikopo yetu.
Mkurugenzi, umezungumzia kwamba inaenda vile ambavyo mnatarajia kwa kila mwaka wa fedha ambao mnapanga nyie bajeti yenu kwa ajili ya watu wao au asilimia hii 10 kwa walengwa husika. Changamoto ni nini? Walengwa wenyewe wana mwamko mkubwa, vijana kuifuata hii 4% yao, wanawake 4% yao na walemavu 2% yao. Maanake inajumlishwa inakuwa ni 10%. Mwamko wa walengwa kwenye hii 10% katika halmashauri hii ya Pangani ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa, umeleta changamoto ya maombi ni mengi, uwezo wa mfuko unakuwa hauwezi kukidhi. Kwa mfano, robo ya mwisho ambayo tumekaa mwezi uliopita, tulikuwa na maombi ya zaidi ya milioni 960 kutoka kwenye makundi yote matatu. Sasa tukalazimika kufanya uchambuzi ili kupata vikundi vya kukopeshwa milioni 50, ambao tulifanikiwa kupata vikundi 10 ambavyo vilipata mkopo wao. Lakini changamoto ya pili ni wale wakopaji ambao wamekopa kwenye vipindi vya nyuma, spidi ya kurejesha ni ndogo. Na tumekuwa tumetumia idara yetu ya maendeleo ya jamii na ofisi za vijiji ambazo zinawadhamini kuwahimiza ili zile shughuli wanazozifanya basi zizalishe ili watuongezee marejesho ili tuweze kuwakopesha vijana wengine. Kwa hiyo tunaendelea kuwatia moyo kwamba fedha hizi kadri zinavyorejeshwa kwa wingi ndivyo zinavyoongeza wigo wa vijana wengine, akina mama wengine na watu wenye ulemavu wengine kuja kukopa katika mfuko huu.
Umezungumzia kuhusiana na mwamko mdogo wa walengwa kuto kuleta fedha hizi kwa wakati au kurejesha marejesho yao kwa wakati katika hii halmashauri, juu ya hiyo 10% ya halmashauri. Zaidi ya kiasi gani cha fedha ambacho kiko nje bado hakijarejeshwa kwa hao walengwa?
Kwa kipindi cha miaka karibu mitatu mfululizo, ukijumulisha fedha tulizokwisha kopesha ni milioni 280.4. Lakini marejesho kwa kipindi chote hicho ni milioni 126.1. Kwa hiyo unaweza ukaona karibu milioni 154 zipo nje hazijarejeshwa. Kwa hiyo kuna vikundi ambavyo viko ndani ya muda vinaendelea kurejesha, Lakini kuna vikundi ambavyo bado viko nje, muda wake wa kurejesha umepita, lakini bado tunaendelea kuvifuatilia. Kuna wakati tunalazimika kuwatishia na kuwapa summons za kuwapeleka mahakamani. Sasa ukifanya hivyo ndio unaona wanaanza kustuka, wanaanza kulipa.
Mkurugenzi, umezungumzia changamoto ya baadhi ya vikundi kuto kurejesha kwa wakati hii fedha 10% ya halmashauri. Tutumie nafasi hii kupitia Wasafi Media, unawaambia kitu gani?
Kimsingi ninachowasisitiza ni matumizi ya fedha hizi yawekeze kwenye maeneo sahihi kama yalivyoombewa. Ukiwafuatilia kwa kina wale wachache ambao wanashindwa kurejesha, unakuja kubaini humo katikati walibadilisha malengo. Na wakishabadilisha malengo, maana yake hawawezi tena kurejesha fedha zile kwa wakati. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba na kuwasisitiza kwamba hizi ni fedha ambazo tayari ni za wananchi wa wilaya ya Pangani. Ni fedha za kupokezana. Wewe ukipewa mwaka huu ukirejesha, maana yake mwakani apewe mwingine. Na bahati nzuri sheria hii imesema fedha hizi hazina riba. Unakopeshwa milioni 5, utarudisha milioni 5. Na mwingine naye atachukua milioni 5 kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo ni mfuko mmoja mzuri sana ambao wananchi wakiitika wakawa na nidhamu ya usimamizi wa hizi fedha, wanaweza wakanufaika na wakapata kuwaajiri. Sasa hivi tuna mwelekeo kuwa na shughuli za uzalishaji zinazozikaajiri hata watu wengine.
Kuna kitu kimoja ambacho nahitaji tukizungumze kidogo, na mtu ambaye anatazama sasa hivi Wasafi Media afahamu hichi kitu kikoje. Zamani kulikuwepo na kawaida, ama miaka ya nyuma kidogo kulikuwepo na kawaida kwamba watu wakija Pangani kumekuwepo na mwamko mmoja mdogo wa, au mawazo tuseme ni mawazo ya baadhi ya wadau kuiwekea Tanga kwamba Pangani ni sehemu ambayo ukipiga kifuu, yani imani za kishirikina hapo ndo nazungumzia, ukipiga kifuu kinakuwepo na kinasema kwamba bana, mbona unanipiga mimi, kuna hivi, mbona hebu niache usinipige. Hii nani imani hii za kishirikina na inakwamisha vipi swala zima la elimu na jitihada hizi ambazo mnazichukua, ama haipo kabisa hii imani?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema ni mambo ambayo yalikuwa yanasadikika, yalikuwepo Pangani. Lakini mimi nakwambia hapa nina mwaka wa 3 naanza wa 4 nikiwa Pangani. Sijaweza kushuhudia kwa macho mambo haya yakitokea. Lakini wanasema ndio utalii wa kijamii. Kwa sababu mambo kama yako kwenye historia, maana yake inawezekana ni mambo ambayo yana uhusiano na jamii. Lakini sisi tunaokuja kutoa huduma au wananchi, hatujapata kesi za mtoto ameshindwa kwenda kusoma kwa sababu ya mambo kama haya, amekutana na vifuu vinamsumbua au amefanya vitu gani. Pamoja na kwamba zipo taarifa, oh, kuna vibwengo, kuna nini, lakini ni mambo ambayo yako ndani sana. Huwezi kukuta yanakwaza shughuli za maendeleo, hayakwazi shughuli za elimu. Ni mambo ambayo kwa kweli sisi tunaona kuna mabadiliko makubwa sana.
Tuwazungumzie hawa watu wawili katika jitihada ya maendeleo ya Pangani. Mheshimiwa mbunge Aweso amekuwa na mchango gani katika halmashauri hii ya Pangani na unamweka kwenye kundi gani kama mheshimiwa mbunge ama kama mwanasiasa, na pia mheshimiwa waziri yeye sasa hivi katika sekta ya maji tunamzungumziaje? Wa kwanza. Lakini wa pili, mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, serikali yake ya awamu ya sita unaizungumziaje kama mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri hii ya Pangani?
Sisi ukiangalia Pangani ya miaka 5 7 nyuma huko, ni wilaya ambayo labda ilikuwa kwenye wilaya ambayo haitajwi kwenye wilaya zinazopiga kasi kwa maendeleo. Lakini ninavyokuambia hivi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejaribu kutuondolea kitambaa cha giza usoni ili tuweze kuona nuru. Wakati nakwambia habari ya kujenga shule mpya ya sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha sita, tayari tuna fedha milioni 470 za kujenga kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tayari tumejenga VETA ambayo inatumia zaidi ya bilioni 2. VETA ya kisasa kabisa ambayo watoto wote ambao watahitaji kujifunza skills wanaenda kujifunza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya wonders. Kati ya maeneo ambayo sisi Pangani tunaweza tukajivunia ni Pangani. Hata ukitoka nje utaangalia ofisi yetu hii. Hili gorofa halikuwahi kuwepo tangu Pangani imeumbwa. Ni Mheshimiwa Samia ndiye amewezesha likawa lipo hapo. Kwa hiyo hata sisi tunaopata nafasi ya kuhudumu hapa Pangani tunapata mazingira bora ya kufanya kazi. Ushiriki wa Mheshimiwa mbunge katika maendeleo ya Pangani Ni kitu ambacho hata ukijifanya unaeleza inawezekana ukafanya tunasema exaggeration, lakini anafanya kazi kubwa. Nimekueleza habari ya miradi ya barabara, barabara za mitaani, barabara za lami ndani ya mji wa Pangani, huduma za maji. Sisi wilaya ya Pangani tumeingia kwenye miji 28 itakayopata fedha kwa ajili ya kuboresha mfumo wa maji safi na maji taka kwenye wilaya ya Pangani. Tumepata miradi hii yote ya kujenga vyumba vya madarasa, vya kujenga hospitali, kujenga zahanati. Mhamasishaji namba moja wa kuhakikisha kwamba haya yafanikiwa kwa ubora ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Pangani. Pamoja na kuwa na majukumu yake ya kitaifa, sisi tunaofanya naye kazi kwa karibu, anaweza kukupigia simu hata saa 6 usiku. Mkurugenzi, kuna fedha hizi zinakuja, mmezipata? Kuna hiki kinakuja, mnafanyaje? Mnamwambia ndio tumezipata. Sasa mipango yenu ikoje? Kwa hiyo lazima anafahamu na anakushauri, hapa tunakwenda hivi, hapa tufanye hivi. Kwa hiyo una enjoy kufanya na kazi na mtu ambaye ni focus yake ni maendeleo.
Mkurugenzi, kwa hiki chombo cha habari cha Wasafi, unakizungumziaje kwa mapana yake juu ya hiki ambacho wamekifanya kwa kutembelea ofisini kwako?
Mimi ninawashukuru sana kwa kazi nzuri. Nimekuwa nawafuatilia kwenye vipindi vyenu mbalimbali ambavyo mnavirusha kwenye TV hata kwenye redio. Kwa kweli mmeonyesha mwelekeo mpya, na sisi tunawatakia kila laheri. Msije mkawa mnaishia hapa, nendeni vijijini mkaone mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye wilaya yetu ya Pangani. Ni mambo makubwa ambayo kwa kweli hatuna sababu yote ya kutokumpongeza, na tunaomba aendelee kutusikiliza. Yale madogo madogo yaliyobakia sasa tuiseme ile Pangani sasa inaanza kupaa angani, kuhakikisha kwamba ni eneo moja muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu.
Kwa kile ambacho tumekusudia kukifanya siku hii ya leo na hiki ambacho tumekujia kama Wasafi Media, kitu gani ambacho unaweza kuwaeleza wananchi wa Pangani kwa ujumla, wa Tanzania kwa ujumla, kwa machache ambayo tumeyazungumza na kile ambacho umetamani leo hii ukizungumzie kupitia chombo hiki cha habari baada ya kukutembelea hapa ofisini kwako?
Ninashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuongea na Watanzania kupitia Wasafi. Kwa kweli sisi jitihada za serikali katika wilaya yetu ya Pangani ziko wazi kwamba maendeleo sasa Pangani ni ya moto. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wetu wa Pangani, tuendelee kushirikiana kama ambavyo tunafanya. Usimamizi wa miradi hii tunayoijenga au ambayo Mheshimiwa Rais analeta fedha kwenye wilaya yetu, ni vizuri tuendelee kuisimamia kwa kiwango na ubora ambao unatakiwa. Nimesema awali kwamba wananchi wetu wanashiriki kamilifu kusimamia. Sasa isiwe ikawa ile ya mgema akisifiwa tembo analitia maji. Sisi tunategemea kwamba baada ya sifa hizi tuendelee kushirikiana sana, kwa sababu kwa mwelekeo wa serikali ndo fedha kwanza zinaanza kuja kwenye miradi ya wananchi. Kwa hiyo lazima ushiriki wa wananchi uwe mkubwa, wasichoke kwamba mbona jana tulishiriki hospitali, leo tena shule. Hii ndiyo awamu ya 6, ni bandika bandua. Lakini eneo la pili ni waombe wananchi sasa, ni Watanzania popote walipo. Wilaya yetu sasa sisi imefunguka kiuchumi. Miundombinu hii ya mabarabara, ya daraja, ya bandari, ya masoko ya samaki inahitaji sasa nguvu za pamoja za Watanzania na hata walioko nje ya nchi wenye nia ya kuwekeza kwenye eneo letu. Sekta za uvuvi, kuna kilimo cha mkonge. Sasa hivi tumefufua mashamba ya korosho kwenye wilaya yetu. Kuna korosho nzuri sana ambayo inastawi kwenye ukanda huu wa pwani. Wilaya ya Pangani tunao uzalishaji mzuri. Kwa hiyo tunawahimiza watu wanaoweza kuja kuwekeza kwenye maeneo haya waje kuwekeza. Nimesema fukwe za Pangani ni fukwe bora, nyeupe, zina mchanga mweupe. Kwa hiyo kama mtu amechoka na stress zake zote, kuna mahoteli mazuri sana kwenye bichi ya Pangani, anaweza akaja kupumzika. Kwa hiyo ninaomba kutoa wito kwamba tuendelee kuiona Pangani sasa ni eneo muhimu kwa ustawi wa nchi yetu. Uchumi wa Pangani sasa umefunguka, watu wa aina zote wenye nia zote waje kuwekeza. Lakini la mwisho ni waombe wananchi wa Pangani wasikimbie kuuza ardhi, kwa sababu kufunguka huku kwa uchumi kutavutia watu wengi kuja kuwekeza Pangani. Sasa Ni wakati sahihi wanufaika kuwa wa kwanza wawe watu wa Pangani. Wakidanganyika wakauza ardhi kienyeji bila kufuata utaratibu, sasa watu wetu watakuja kusogezwa pembeni mwa maendeleo, halafu wajikute wao wanaanza kushangilia baada ya kushiriki kupata maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameyakusudia kwa wananchi wa Pangani.